Hela nimesema ni kila kitu.
Mm.
Bila pesa hakuna ndoa, hakuna mahusiano. Actually mahusiano hayawezi kuwepo.
Mm.
Sasa tuseme labda bila pesa yani pesa kiwango gani au pesa namna gani? Lakini bila hela sasa watu watakula nini? Bila hela mtaishije? Bila hela mtakaa wapi? Mtalala wapi? Kwa sababu kulala ni pesa. Kama uko hapa mjini labda kupanga ni pesa, kula ni pesa, watoto wakizaliwa ni pesa, kusoma ni pesa, kuvaa nguo ni pesa.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi pesa zinahitajika kwa ajili ya maisha ya kila siku.
Mm.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo tunaposema ndoa zinazoshikiliwa na pesa inakuwa ni shida kwa sababu ni zile ndoa au ni wale wanawake ambao au wanaume ambao wameingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa wakiwa na tamaa
Mhm.
ya pesa zaidi au ya pesa.
Mm.
Yaani yeye amekuja kwa sababu sio kwa ajili ya kutengeneza familia, anaangalia pesa, anaangalia vitu.
Hakukupenda kwa sababu
Kwa hiyo siku vile vitu havipo, hiyo ndoa ndio itaharibika.
atatafuta sehemu nyingine tena yenye vitu.
Kwa sababu yeye tamaa yake ilikuwa ni pesa. Lakini ndoa, mahusiano, hata maisha ya mtu yoyote ni kama mtu akwambie wewe unaweza kuishi bila pesa. Unawezaje kuishi bila pesa?
Mm.
Huwezi kuishi bila hela. Na mimi nitakuwaje baba bila pesa? Mimi mwenyewe nikifundisha mabinti nawaambia usikubali kuolewa na mwanaume ambaye hana hela. Yaani mwanaume ambaye hana hela usiolewe naye kwa sababu sasa bila pesa, mwanaume ambaye hana pesa utaishije?
Eh. Mm.
Mtakaaje? Yaani at least uolewe na mwanaume ambaye anaweza kujikimu kimaisha na anaweza kukuhudumia na wewe, na unaona ana akili ambayo anakuwa mwanaume anayewajibika.
Inawezekana.
Mm.
Lakini mwanaume ambaye hana hela ataendeshaje familia? Familia itakula nini? Watoto watavaa nini? Watoto watasoma wapi? Utazaa watoto ukasomeshewe na watu? Haya, wewe huna hela, hao watoto wataishi. Pesa lazima iwepo, pesa lazima inahitajika. Ila pale mtu anapokuwa na tamaa sasa ya tamaa kwamba mimi nataka pesa zaidi, akaanza kutamani vitu ambavyo wewe huna, anatamani vitu ambavyo huna uwezo nao, anatamani nywele za 100,000 huwezi, anatamani.
Kushikiliwa na mm.
Hapo ndipo shida inapoanza kutokea. Kwa kila mtu akiridhika, huyo mwanaume uliye naye au kila mtu akiingia kwenye ndoa akiwa na mentality ya kwamba tunahitaji fedha, lakini kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Suleiman alisema, Mungu usinipe utajiri mwingi nikakusahau, wala usinipe umaskini sana hadi nikakufuru.
Mm. Nikakufuru.
Mm.
Kwa hiyo mtu aingie kwenye ndoa akiwa ana hiyo akili ya kwamba Mungu anaweza akatupa kidogo, akitupa kidogo tutaridhika nacho, lakini pia Mungu anaweza akatupa nyingi tutaridhika. Mume wangu akiwa na nyingi nitaendelea kuwa mwaminifu, mume wangu akiwa na ndogo nitaendelea kuwa mwaminifu. Kumheshimu mume wangu au kumpenda mume wangu hakutahusiana na ana pesa au hana pesa.
Mm. Na fedha. Fedha.
Akiwa na nyingi nitampenda, akiwa na kidogo nitampenda.
Mm. Tampenda.
Hiyo ukiingia kwenye ndoa ukiwa na huo msimamo itakusaidia.
Mm. Nataka pia tukirudi tuje tuzungumze nafasi ya mwanamke pia kusaidia hilo, kwa maana kwa kiasi kikubwa kuna wanaume wengi ambao wanashindwa kukua kutokana na aina ya wanawake ambao.